Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ikiwa ni Februari 15 ya mwaka 2025. Ninakukaribisha katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi mwaka huu. Na leo tunaenda kuliangazia somo linalosema ukweli wote unakubaliana. Limejengeka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura ile ya 16 aya 26 hadi 29. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo na ulinzi maishani mwetu. Tunasema asante kwa sababu umetupatia nafasi nyingine. Tunakusudia kuendelea kujifunza na kukaa miguuni pako kila siku. Roho Mtakatifu aendelee kuzungumza nasi, atufundishe na akabadilishe tabia zetu. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunapoenda kujifunza mada hii siku ya leo, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi sasa na hata milele katika jina la Yesu. Amina. Bwana ndiye aliyezifanya mbingu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Hiyo ni katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16, 26 hadi 29. Mwandishi anasema, wapo watu wanaodhani kuwa wamefanya uvumbuzi mwingi wa ajabu katika sayansi. Huwa wananukuu mawazo ya watu wenye elimu kama vile wanawaona kuwa hawakosei, nao wanafundisha mambo yaliyofasiriwa na sayansi kama kweli zisizoweza kupingwa. Na neno la Mungu ambalo limetolewa kama taa kwa miguu ya msafiri wa dunia aliyechoka linapimwa kwa kiwango hicho na kuonekana kupungua. Utafiti wa kisayansi ambao watu hawa wameuendekeza umethibitika kuwa mtego kwao. Umeweka wingu mawazoni mwao, nao wamevutwa hadi katika nadharia ya kushuku. Wanao utambuzi wa nguvu, na badala ya kumtazama aliye chimbuko la hekima yote, wanafaulu katika fununu tu ya ujuzi ambao wameupata. Wametukuza hekima yao ya kibinadamu, wakipinga hekima yake Mungu aliye mkuu na mwenye uwezo, na wamediriki kuingia katika ugomvi na yeye. Mungu ameruhusu mafuriko ya nuru kumwagika duniani katika mambo ya uvumbuzi katika sayansi na sanaa. Lakini wakati watu wanaodai kuwa wanasayansi wanapotoa mihadhara na kuandika mada hizi kutokana na mitazamo ya kibinadamu tu, ni hakika kuwa wataishia kwenye mahitimisho yasiyo sahihi. Akili zenye uwezo mkubwa zisipoongozwa na neno la Mungu katika utafiti wake, huchanganyikiwa katika majaribio yao ya kuchunguza uhusiano wa sayansi na ufunuo. Muumbaji na kazi zake huwa ni mkubwa sana kuliko uelewa wao. Na kwa sababu hawawezi kuelewa haya kwa sheria za asili, historia ya Biblia inaangaliwa kama isiyotegemeka. Wale wanaotilia mashaka uaminifu wa rekodi za Agano la Kale na Jipya wataongozwa kupiga hatua moja zaidi na kutilia mashaka kuwepo kwa Mungu, na kisha wakiwa wameachilia nanga yao, wanaachwa wakitangatanga kwenye miamba ya ukafiri. Musa aliandika akiongozwa na Roho Mtakatifu, na dhana sahihi ya jiolojia kamwe haitadai juu ya uvumbuzi ambao hautaweza kupatanishwa na kauli zake. Wazo ambalo kwalo wengi hujikwaa kwamba Mungu hakuumba maada wakati ambapo alifanya ulimwengu ukawepo, linazuia uwepo wa mtakatifu wa Israeli. Wengi wanapojikuta katika hali ya kutoweza kumpima muumbaji na kazi zake kwa ujuzi wao pungufu wa sayansi, hutilia shaka kuwepo kwa Mungu na hivyo kulinganisha nguvu isiyo na ukomo na viumbe asili. Watu hawa wamepoteza usahihi wa imani na hivyo wanawekwa mbali na Mungu kwa roho na moyo. Yapasa kuwe na imani iliyotulia katika uungu na neno takatifu la Mungu. Haipasi Biblia ipimwe kwa dhana za kibinadamu za sayansi, lakini sayansi yapasa ipimwe kwa kiwango hiki kisichokosea. Wakati Biblia inapotoa kauli za kweli za viumbe asili, sayansi inaweza kulinganishwa na neno la Mungu lililoandikwa, na uelewa sahihi wa vyote viwili daima utavithibitisha kuwa na upatanifu. Hakuna kinachopinga kingine. Ukweli wote, uwe katika viumbe asili au ufunuo, unakubaliana. The Signs of the Time, Machi 13 mwaka 1884. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.